Magonjwa na tuachia disease hapa.
Wakulima wa kahawa nchini wamepata afueni baada ya mahakama ya Kirinyaga kuongeza muda wa kutekelezwa kwa agizo la kuzuia mageuzi katika sekta hiyo hadi Julai tarehe 28. Kwenye kesi iliyowasilishwa na kampuni moja ya kahawa na muungano wa wakulima wa kahawa wa kaunti ya Kirinyaga, wakulima walipinga utekelezaji wa mageuzi hayo yanayolenga kuwafanya kulipwa kupitia huduma za M-Pesa kwenye simu zao, kinyume na awali ambapo malipo yao yalikuwa yanatumwa kwenye akaunti zao za benki. Agizo hilo lilitolewa na majaji Edward Mureithi.
Kahawa sio mayai ya kuku ati inategwa kila wakati. Kahawa ni kazi mtu anafanya kwa mwaka mzima bila kitu chochote, bila usaidizi wowote, alafu akisa akuja apeane kahawa, amekopesa damu yake, mali yake, bibi yake, watu ya kazi. Ule mkulima wa kahawa ni masikini kwa sababu ile mpango anapangiwa ni ya kusemekana sasa hivi huyo Baronya anaonekana sasa ni kuelekeza Mount Kenya kwa wakulima wa kahawa, kuwaelekeza kwa simo.
Tunataka kuambia kama wakulima wa kahawa, hii mbunge ilipita usiku, mbunge hii msaada, na hakuna anayesimama na sisi. Sasa saa hii tunafanya kazi yao, wako wapi? Na sisi tunafinyiririka. Sisi ni sisi milinia, tunapeleka watoto shule. Hamwezi mkaandapti watoto wetu na muandapti kahawa yetu, hiyo ni mara mbili tofauti. Sasa tunataka kumwambia hii kahawa yetu haitakuliwa na mtu.
Tumeongea kwa sababu ya wabunge wetu wametutupa, hawatufanyii kazi. Kazi yao ni kwenda kupora mali yetu kule bunge, na wanafanya kazi yao peke yao, wana pesa. Sisi na sisi wakulima wafinyirike.
Na sisi tumekataa mambo ya kuweka kwa hiyo DSS kwa sababu DSS ina hiyo ni kupora.